Shangaa watoto wanatukana wazazi. Biblia imeeleza amtukanaye baba yake na mama yake, huyo ana adhabu kubwa mbele za mbingu. Haijalishi baba amekosea vipi, haijalishi baba au mama amekosea vipi, lakini tusi kwa wewe mtoto kumtukana mzazi haijakuruhusu. Kama una roho ya Kristo ndani yako, haifiki mtoto kutukana baba yake, haifiki hapo. Leo unaweza ukashangaa mpaka hata kanisani watoto jasiri tu wanatukana hata baba, tukana mama. Kweli kweli. Yaani unajua Roho Mtakatifu, sisi tulioitiwa, Roho Mtakatifu akituja, sisi tumeitiwa tujazwe roho ya Mungu ndani yetu ili tutembee kwenye adabu ya Mungu. Tusitumie kuokoka kwa kutenda dhambi. Na hii ndio inayochanganya sana dunia. Unajua shetani anachanganya sana dunia mpaka leo. Yaani amechanganya agano la kale, amechanganya kwa mitume, amechanganya kwetu leo. Yaani na mpaka analeta vurugu kanisani. Unaweza ukashangaa mpaka mnao. Yaani asi. Hapana. Hapana. Yaani mimi nikuombe mtu wa Mungu, jiangalie mwenyewe hivi wewe katika matamko yako, katika mawazo yako, katika utendaji wako. Je, una mawazo, una maneno na una matendo ya aina mbili tofauti? Unajua Biblia imezungumzaje kwenye Wakorinto? Paulo akaandika kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 10, anaelezea anasema kila mtu na ajihoji mwenyewe. Sisi hatujaitwa kutumikia dhambi, tumeitwa kumtumikia nani? Kristo Yesu. Unajua Biblia inaelezaje kwa habari ya wanafunzi na Yesu? Siku moja wameingia kwenye mji wa Samaria. Hao wa Samaria unajua walikuwa kinyume sana na Wayahudi. Yesu alikuwa ni Myahudi kwa maana ya wale walioko kule nani kule Yerusalemu. Sasa huku Samaria ni mji mwingine ambao huko nyuma katika historia za Sulemani walikuwa wameshafika mara wametengana. Sasa walipotengana, Yesu amekuja anataka kupeleka habari njema kwa Wasamaria na kwa Wayahudi pia. Siku moja ameingia kwa Wasamaria, soma Biblia inaelezea, inasema wale Wasamaria unajua walichokifanya, wakafanya mbaya sana kwa Yesu na wanafunzi wake walipoukanyaga mji wa Samaria. Sasa unajua wanafunzi wa Yesu kwa sababu walikuwa ni Wayahudi wote, wakakasirika sana, wakafika mahali wakawaangalia kwanza hawa Galilaya na ni hawa wa Samaria, mbona hatuna uhusiano nao toka zamani, leo wanatufanyia hii mbaya sisi wapakwa mafuta wa Bwana. Sasa unajua walimshauri nini Yesu? Wakamshauri kwamba Bwana Yesu, tumeingia mji wa Samaria, tumeukanyaga sisi wapeleka habari njema, lakini Wasamaria walichokifanya, Bwana Yesu tunakushauri, tuna mamlaka, tuagize moto kutoka juu, na hivi kama Elia alivyofanya tukoke Samaria. Unajua Yesu aliongeaje? Yesu akasema, mimi sikuja kuangamiza roho za watu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu, chokoza uchokozavyo, lakini hatendi dhambi.